Na Kenya inaongoza ama inaongeza juhudi za kuhifadhi miamba ya matumbawe ambayo inaendelea kudhoofika kwa kiasi kikubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira na hata uvuvi kupita kiasi. Wakfu wa Oceans Alive unaongoza uhifadhi unaoendeshwa na jamii ya Kuruwitu huko Kilifi. Unatoa mafunzo kwa wavuvi kuhusu ufuatiliaji wa afya ya matumbawe, uanzishaji wa vitalu vya matumbawe na usimamizi wa maeneo ya bahari yanayolindwa. Juhudi hizi zimeanza kufufua miamba iliyoharibika na kuongeza samaki baharini. Mpango huu pia unahusisha mafunzo kwa vijana na vilevile elimu kwa jamii.
We've taken them on as interns to help plant coral here. Normally they never go in the sea, normally they stay on land, and so they don't have the chance to see what's underwater, what the world unseen is there. So now we got them going in the water, they see the importance and the link between the coral and more fish.
During our research, we found out that the coral reef conservation is not only a program whereby you restore the reefs, but actually there are a lot of communities attached to this. The life of fishing, the life of fishermen, their livelihood, their opportunities, their families, all are dependent on this coral reef conservation.
Wakati mimi ni mama karanga, tuliona kwamba uvuvi baharini umeharibika. Katika shirika kukawa na hicho kipande cha coral restoration, ndio hii ambayo mnaona, kwa sababu samaki walikuwa wamekosekana. Hii coral restoration ndio iliyokuwa sahihi inaanza kuregesha uregesho hai wa baharini.
Na.